الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، tulisoma wiki iliyopita anwa'u tawaghit, sampuli za hawa matawaghit. Tukaeleza Sheikh hafidhahullah akaeleza kwamba watawaghitu kathirun wa ruusuhum khamsa, tawaghit ni wengi na wakubwa wao ni watano. Kwanza Iblis laanahu Allah, huyu ni mkubwa wa hawa tawaghit. Iblisi ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimfukuza na kumweka mbali na rehema yake kwa sababu ya kukataa kumsujudia Nabii Adam, na akadai kwamba yeye ni bora kuliko Adam. Akasema, qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi ni bora kwani mimi umeniumba kwa moto na yeye Adam umemuumba kwa udongo. Kwa hiyo faasa amra Allah, Iblisi akakataa amri ya Allah, akatakabbar, akafanya kibri. Falaanahu Allah wa taradahu wa abadahu, Allah akamlani na akamfukuza na kumweka mbali na rehema yake. Wasumia Iblis qila liannahu ablasa min arrahma, ameitwa Iblis kwa sababu amekata tamaa na rehma ya Allah. Athani, sampuli ya pili ya tawaghit, man ubida wa huwa radh, anayeabudiwa na huku yuko radhi, kiumbe ambacho kinaabudiwa na watu na kiko radhi kiumbe hicho, kiko radhi kwamba watu wamwabudu. Fahadha kadhalika taghut, huyu pia ni taghut. Ama yule ambaye anaabudiwa na hayuko radhi, huyu haingii katika hili. Nabii Isa alayhi salam ubida min dunillah, aliabudiwa badali ya Allah, Wakristo wakamwabudu. Walakinahu ghairu radhin bidhak, lakini hakuwa radhi kwa hilo. Halikadhalika mama yake Uzair, wal awliya wassalihun, watu wema wengine katika ummati huu pia wameabudiwa min dunillah, na wao hawako radhi. Abdul Qadir al-Jailani rahimahullah, pia kuna baadhi ya masufi walimwabudu wakampa sifa za Allah wengine, lakini yeye hayuko radhi. Kana rajulan salihan salafiyan sunniya, alikuwa ni mtu mwema na alikuwa ni salafi, na ametunga vitabu vya kueleza aqidatu salaf ashabi alhadith. Kwa hiyo yeye aliabudiwa, lakini hayuko radhi, haingii katika hii sampuli ya pili ya matawaghit. Ya tatu, man daa nnasa ila ibadati nafsihi, mwenye kuwalingania watu waiabudu nafsi yake, huyu pia ni katika tawaghit. Mithla ruusi lmushrikin alladhina yad'una nnasa ila ibadati anfusihim, wale wakubwa washirikina ambao wanawalingania watu kuziabudu nafsi zao. Mithla Firaun qala faqala ana rabbukumul a'la, Firaun alidai uungu na kusema mimi ni mola wenu mkubwa aliye juu. Kwa hiyo hiyo ni sampuli ya tatu ya wale matawaghit. Sampuli ya nne, maniddaa shay'an min ilmi alghaib, mwenye kudai jambo katika ujuzi wa ghaib, ujuzi wa mambo yenye kujificha ambayo hakuna anayeyajua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah, Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wama yash'uruna ayyana yub'athun. Hakuna anayejua ghaib, mambo yaliyojificha, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu mwingine akidai kwamba anajua lolote katika ilmu al-ghaib, huyu pia ni taghut, kama wale wachawi, makuhani, wapigaji ramli, wale wote wanadai ilmu al-ghaib, kwa hiyo wanaingia katika hawa tawaghit. Alyawma indana an-naw'u al-khamis min anwa'i at-tawaghit. Al-khamis, yaqulu Sheikh al-Fawzan hafidhahu Allah, man hakama bighairi ma anzala Allah, ni aliyehukumu hukmu isiyo asiyoiteremsha Allah. Man hakama bighairi ma anzala Allah, ni aliyehukumu hukmu ambayo hakuiteremsha Allah, huyu pia ni katika hawa tawaghit, huyu ni watano. Wadaliluhu qawluhu ta'ala yuriduna an yatahakamu ila taghut, wanataka kuhukumiana kwa taghut. Alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayk wama unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila taghut waqad umiru an yakfuru bih, wanataka kuhukumiana kwenye taghut na wakati wameamrishwa wa kufuru huyu taghut. Kwa hiyo kuhukumu kwa isiyokuwa hukumu aliyoiteremsha Allah, huyu ni watano katika hawa matawaghit. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan, falladhi yahkumu bighairi ma anzala Allah mustahillan lidhalika yakunu taghuta, yule anayehukumu hukumu asiyoiteremsha Allah hali ya kuihalalisha jambo hilo, hali ya kulihalalisha jambo hilo, huyu yakunu taghuta, anakuwa ni taghut. Yule anayehukumu hukumu ambayo si hukumu ya Allah na anahalalisha kwamba inafaa kuhukumu kwa hukumu nyingine isiyokuwa hukumu ya Allah, huyu ni katika taghut. Walladhi yaqulu innahu yajuzu an yatahakama ila alqanun au ila alawaid fi aljahiliya au awaid alqabail walbadiya wayatruku ash-shar'a, na yule anayesema kwamba inafaa kuhukumu kwa kanuni hizi, kanuni za kilimwengu, au ila alawaidi fil jahiliya, au mambo yaliyozoeleka katika wakati wa kijahilia, au awaidi alqabaili, au yaliyozoeleka katika makabila, walbadia na mashambani, wayatruku shar'a, na wanawacha sheria ya Allah. Yaqulu hadha halalun, na huku anasema hii ni halali kuhukumu kwa kanuni za watu, au hadha yusawi ma anzala Allah, au hii ni sawa na hukumu aliyoiteremsha Allah. Fa idha qala hadha, fa idha qala, akisema innahu ahsanu mimma anzala Allah, kwamba hukumu hiyo ni bora, ni nzuri zaidi kuliko hukumu aliyoiteremsha Allah. Au yusawi ma anzala Allah, au ni sawa na hukumu aliyoiteremsha Allah. Au qala innahu halalun faqat, au alisema ni halali kuhukumu hivyo kwa hukumu ya kikanuni hizi. Walam yaqul innahu yusawi, hakusema kwamba ni sawa na hukumu ya Allah wala afdal, wala kusema hii ni bora zaidi. Qala halalun jaiz, alisema ni halali kuhukumu hivyo na inafaa. Hadha yu'tabaru taghuta, huyu anazingatiwa pia kwamba ni taghut. Hajasema kwamba ni bora zaidi kanuni hizi na mambo ya kidunia, hukumu zinazowekwa na viumbe, hajasema kwamba ni bora zaidi au ni sawa, lakini kasema ni halal na inafaa kuhukumu hivyo. Hadha yu'tabaru taghuta, huyu pia anazingatiwa ni taghut. Wa hadha binassi alquran, na hii ni kwa nasi ya Quran.
Qala ta'ala yuriduna an yatahakamu ila at-taghut, wanataka kuhukumiana kwa taghut. Waqad umiru an yakfuru bih, wakati wameamrishwa kukufuru taghut. Summiya taghutan liannahu tajawaza haddahu, ameitwa taghut kwa sababu amepetuka mpaka wake, amepetuka mpaka kusema hivyo kwamba ni halali kuhukumu kwa hukumu asiyoiteremsha Allah, au inafaa, au wakati huu haifai kuhukumiana kwa Qur'ani na Sunna. Huyo moja kwa moja ni taghut. Amma man hakama bighairi ma anzala Allah wa huwa yuqirru anna ma anzala Allah huwa alwajibu littiba' walhaq wa anna ghayrahu batil wa annahu yahkumu bibatil fahadha yu'tabaru kafiran alkufra alasghara alladhi la millah. Ama mwenye kuhukumu hukumu asiyoiteremsha Allah na huku anakiri na kukubali kwamba hukumu aliyoiteremsha Allah ndiyo wajibu kuifuata na ndiyo haki, wa anna ghairahu batil, na kwamba hukumu nyingine ni batil, wa annahu yahkumu bibatil, na kwamba yeye anayehukumu kwa isiyo kwa hukumu ya Allah anakiri kwamba anahukumu kwa batil, huyu yu'tabaru kafiran alkufra alasghar, huyu anazingatiwa ni kafiri, lakini ukafiri mdogo, alladhi la yukhriju min almilla, ukafiri ambao haumtoi mtu katika Uislamu. Huyu anazingatiwa ana ukafiri mdogo. Ukafiri mdogo haumtoi mtu katika Uislamu. Ukafiri mkubwa ndio unaomtoa mtu katika Uislamu, lakini huyu ana ukafiri mdogo ambao haumtoi mtu katika Uislamu. Lakinahu ala khatarin adhim, lakini yeye yuko katika hatari kubwa. Ala tariqin qad yasilu bihi ila alkufri almukhriji min almilla, huyu yuko katika njia ambayo huenda ikamfikisha kukufuru, ukafiri ambao unamtoa katika Uislamu. Idha tasahala fi hadha al-amri, akifanya tasahul, akifanya wepesi katika jambo hili. Kwa hiyo jambo la kuhukumu ni jambo la dhima kubwa, ni jukumu kubwa. Mtu akihukumu lazima ahukumu kwa sheria ya Allah, asihukumu kwa sheria za wanadamu ambazo zinapingana na sheria ya Allah. Wa amma man hakama bighairi ma anzala Allah an ghairi amdin, ama aliyehukumu hukumu asiyoiteremsha Allah an ghairi amdin, lakini amehukumu bila ya kukusudia, alihukumu hivyo bila ya makusudio, bal an ijtihadin, bali alihukumu hivyo kutokana na ijtihadi yake. Alijitahidi katika masala akaona hukumu yake ni kadhaa, kumbe sivyo hukumu ya Allah ile aliyehukumu. An ghairi taammud hakadha. Wa amma man hakama bighairi ma anzala Allah an ghairi taammudin, ama aliyehukumu hukumu asiyoiteremsha Allah bila ya kukusudia, bal an ijtihadin, bali alihukumu hivyo kwa ijtihadi yake. Wa huwa min ahli lijtihad, na hali yeye ni katika watu wa kujitahidi. Min alfuqaha, katika maulama wa fiqhi. Wajtahada, akajitahidi katika yale masala akahukumu hivyo. Walakin lam yusib hukma Allah, lakini hajapatia hukumu ya Allah. Wa akhtaa fi ijtihadihi, akakosea katika ijtihadi yake. Fahadha maghfurun lahu, huyu ni mwenye kusamehewa, sababu hakukusudia, alikosea akahukumu isiyo, yani hukumu nyingine ambayo si hukumu ya Allah Kwa kujitahidi kwake akakosea katika ijtihadi yake, huyu ni mwenye kusamehewa. Qala sallallahu alayhi wasallam, idha hakama alhakimu fajtahada thumma asaba falahu ajran, wa idha hakama fajtahada thumma akhtaa falahu ajrun. Akihukumu hakim akajitahidi kisha akapatia ile hukumu, akapatia kama ilivyo katika sheria ya Allah, falahu ajran, hakimu huyu ana thawabu mara mbili, thawabu za kupatia na thawabu za ile ijtihadi yake. Wa idha hakama fajtahada, akihukumu akajitahidi, thumma akhtaa, kisha akakosea, alihukumu hukumu ambayo sio ya Allah akakosea, falahu ajrun, huyu ana thawabu, ana malipo mara moja tu. Malipo gani? Ya ile ijtihadi yake. Kwa vile alijitahidi akakosea, ana malipo ya ile ijtihadi, hana malipo ya kukosea. Angepatia angekuwa na malipo mara mbili kama yule wa kwanza. Kwa hiyo akikosea ni kwamba ana malipo ya kujitahidi peke yake, na yale makosa aliyoyafanya katika ijtihadi yake au katika ile hukumu, makosa yale anasamehewa. Liannahu lam yataammadi alkhata, sababu huyu hakukusudia makosa, hakukusudia kukosea. Huwa yuridu alhaqa, huyu alikuwa anataka haki. Wa yuridu muwafaqata hukmi llahi azza wa jalla, na anataka kuiwafiki hukmu ya Allah azza wa jalla. Lakinahu lam yuwaffaq lahu, lakini hakuwafikishwa hiyo hukmu ya Allah. Fahadha yu'tabaru ma'dhuran wa ma'jura, huyu anazingatiwa ni mwenye kupewa udhuru na ni mwenye kulipwa kwa ile ijtihadi yake. Walakin la yajuzu ittiba'uhu ala alkhata, lakini haifai kumfuata juu ya yale makosa aliyoyafanya. Si kwamba madam ni mwana wa chuoni ni mujtahid akakosea basi pia anatakiwa afuatwe kwa yale makosa. Hapana, hafuatwi kwa makosa. Mujtahidi anafuatwa akipatia, lakini akikosea hafuatwi. La yajuzu lana an nattabi'ahu ala alkhata, haijuzu kwetu kumfuata juu ya kule kukosea. Anafuatwa akipatia, sio akikosea. Yaqulu Sheikh, wa min hadha ijtihadatu alfuqaha allati akhtau fiha, na ni katika hili jitihadi hizi za maulamaa wa fiqhi ambao walikosea katika ijtihadi zao, au ijtihadatu alqudah fil mahakim, au jitihadi za makadhi katika mahakim, mahakama. Idha ijtahadu, wakijitahidi, wabadhalu wus'ahum, wakatoa uwezo wao, fi talabi alwusuli ila alhaqi, katika kutaka kufikia kwenye haki, walakin lam yuwaffaqu, lakini hawakuwafikishwa kupatia ile hukumu. Fakhata'uhum maghfur, kosa lao ni lenye kusamehewa. Wazi hadha? Kosa lao ni lenye kusamehewa kwa sababu wamejitahidi, wakatoa uwezo wao, wakahukumu, wakakosea, kosa lao hilo limesamehewa. Lakini hawa ni mujtahidin, hawa ni maulamaa mujtahidin waliofikia daraja hizo za ijtihadi, ndio wanaosamehewa. Sio mwanafunzi wewe ukajitia ukajivalisha kilemba cha ukoka ukawa una hukumu tu unavyotaka wewe, wewe unapata madhambi wala husamehewi. Unafahamu? Kwa sababu wewe hujafikia daraja hiyo, hujakuwa na ilmu za kutoa fatwa na kutoa hukumu kadha wa kadha. Na hao makudha, makadhi ni hivyo hivyo. Jambo la ukadhi si jambo dogo, la kutoa hukumu sio jambo dogo. Mtu anatakiwa tayari awe na uwezo, amesoma sawa sawa, anajua adabu za qudha.
ndio afiki katika martaba ile na mansibi ile. Lakini kujipeleka tu umemaliza form 4 wewe unakwenda kufanya interview ya ukadhi, ni jukumu kubwa. Kwenda kuhukumu sivyo ndivyo, halafu itakuwa ni wewe sasa, madhara yake yanakurudia mwenyewe. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Mambo ambayo huna ujuzi nayo usiingilie, usitoe hukumu tu. Lakini hawa ni maulamaa mujtahidun, wamefikia daraja za ijtihadi. Hawa wakikosea, hao wanasamehewa na wanapata thawabu za ile ijtihadi yao. والدليل قوله تعالى، يقول الشيخ رحمه الله: والدليل قوله تعالى لا إكراه في الدين. هذا دليل لمن حكم بغير ما أنزل الله. قال: ومن ادعى شيئا من الغيب ومن حكم بغير ما أنزل الله. والدليل قوله تعالى لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. La ikraha fi ddin, hakuna kushika nguvu katika dini, kumlazimisha mtu, hakuna kumlazimisha mtu aingie katika dini. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, umebainika uongofu kutokana na upotevu. Faman yakfur bitaghut, mwenye kumkufuru taghut, wa yu'min billah, na akamwamini Allah, faqad istamsaka bilurwati alwuthqa, huyu ameshikamana na kamba madhubuti, la mfisama laha, kamba isiyofunguka isiyokatika. Wallahu samiun alim, na Allah ni mwenye kusikia na ni mjuzi. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: لا إكراه في الدين معناه أن أحدا لا يكره على الدخول في الإسلام، yoyote hashikwi nguvu kuingia katika Uislamu. لأن الدخول في الإسلام لا بد أن يكون عن اقتناع واعتقاد بالقلب, sababu kuingia katika Uislamu lazima kuwe an iqtina, kwa kukinaika. Yule atakayeingia awe amekinai mwenyewe, wa i'tiqadin bilqalbi, na itikadi yake moyoni kwamba amemwamini Allah mwenyewe moyoni. Wala yukrahu alayhi ahadun, halazimishi yoyote kuingia katika Uislamu. Wala yukrahu alayhi ahadun, halazimishi yoyote kuingia katika Uislamu. La yumkinu hadha lianna alquluba la yatasarrafu fiha illa Allah subhanahu wa ta'ala. Nyoyo hakuna anayetasarrafu kwa nyoyo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan la yukrahu ahadun ala alislam, hashikwi nguvu yoyote kuingia katika Uislamu. Liannana la namliku alqulub, sababu sisi hatumiliki nyoyo, hatumiliki nyoyo za watu. Wa innama Allahu jalla fi ulah huwa alladhi yamlikuha, Allah azza wa jalla ndiye anayemiliki nyoyo za watu. Wayatasarrafu fiha, na anatasarrafu na kuzigeuza nyoyo za watu. Walakin nahnu nad'u ila alislam wa nuraghibu fihi, sisi tunalingania kwenye Uislamu, tunapendekesha makafiri waingie katika Uislamu. Nujahidu fi sabilillahi man kafara, tunapigana jihadi katika njia ya Allah yule aliyekufuru. Liajli nashri lislam, kwa ajili ya kueneza Uislamu. Wa itahati lfursa liman yuridu an yuslim, na kumpa nafasi anayetaka kusilimu. Waliajli qam'i a'daillah, na kwa ajili ya kuondosha na kuzuia maadui wa Allah.
Amma alhidayah fahiya biyadillahi subhanahu wa ta'ala, ama kuongoza ile kuko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innaka la tahdi man ahbabt walakinna Allaha yahdi man yasha, wewe huwezi ukamwongoza unayemtaka, lakini Allah anamuongoza anayemtaka. Hidayatu tawfiq. Wa amma alhidayah fahiya biyadi llahi subhanahu wa ta'ala, kuongoza huku kuko katika mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala. La ahada yukrahu ala al-imani walislam, hakuna yoyote anayeshikwa nguvu imani na Uislamu, kwamba awe mumin awe Muislamu. Wa innama hadha shay'un raji'un ilayhi huwa, hili ni jambo linamrejea mwenyewe yeye, akinai aridhie Uislamu, aitakidi, hapo aingie katika Uislamu, hakuna kulazimishana. Faman shaa falyumin wa man shaa falyakfur, abaki katika ukafiri ende motoni milele, shauri yake, hakuna kulazimishwa. Thumma qala ta'ala qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayyi, umebainika uongofu kutokana na upotevu. Falislam walillahi alhamdu laysa fihi ma yukrahu bal kulluhu mahbubun wa marghub. Uislamu walillahi alhamdu hauna kitu cha kulazimishwa, bal kulluhu mahbubun wa marghub. Uislamu wote ni mahbubu, unapendwa, unapendekeshwa. Walkufru washirku kulluhu sharrun wa kulluhu makruh, na ukafiri na ushirikina wote ni shari na wote ni makruh, unachukiwa. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, ay qad tabayyana hadha min hadha, umebainika huu Uislamu na huu ukafiri. Tamayyaza ar-rushdu wa huwa al-haqu min al-ghayy wa huwa al-batil, umebainika uongofu na uongofu ndiyo haki kutokana na upotevu, na upotevu ni batil. Wal insanu indahu aql, mwanadamu ana akili, mtu ana akili. Wa indahu tafkirun, na ana fikra. Yuwazinu baina alhaqi walbatil, anapima baina ya haki na batil. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, tumeshambainishia njia mwanadamu ya haki, tushambainishia hii ni haki, hii ni batil. Kwa hiyo yeye mwenyewe sayahdihi tafkiruhu in kana saliman wa saliman min alhawa waddawafi, zile fikra zake zitamuongoza ikiwa fikra zake ni zenye kusalimika, na yeye mwenyewe ni mwenye kusalimika na hawa, mapenzi ya nafsi yake, na dawafi, vile zile changamoto zinazomzuia kufuata haki. Sayahdihi tafkiruhu salim ila qabuli lhaqi biduni an yukraha, fikra zake zile zilizosalimika zitamuongoza kuikubali haki bila kushikwa nguvu. Hadha qaulun fil aya, hii ni kauli katika aya. Hii ni moja katika kauli mbili za aya hii, la ikraha fi ddin. Hii ni moja katika kauli za baadhi almufassirin. Walqaulu thani, kauli ya pili ya maana aya hii, anna hadhihi alayata nazalat fi ahli alkitab, ni kwamba aya hii ilishuka kwa wale ahlul kitab, Mayahudi na Manasara. Wa anna ahla alkitab la yujbaruna ala dukhuli fi lislam, na kwamba ahlul kitab hawashikwi nguvu kuingia katika Uislamu. Bal idha aradu albaqaa ala dinihim mukkinu min dhalik, bali wakitaka kubakia juu ya dini yao ya batil wanamakinishwa, wanaachiliwa hilo. Min dhalik bisharti an yadfa'u aljizyata lilmuslimin wa hum saghirun, kwa sharti watoe jizia kwa Waislamu na hali wao ni madhalili. Mayahudi na Manasara Hukumu ya Kiislamu wakiishi katika nchi za Kiislamu, wakiwa wanaishi katika nchi za Kiislamu wanaachiwa waishi na dini yao hiyo hiyo ya Uyahudi na Kinasara, lakini lazima watoe jizia, watoe kodi ya kuishi katika nchi ya Kiislamu. Wa hum saghirun, na hali wao ni madhalili. Hii ni hukumu kwa Mayahudi na Manasara, ahlul kitab. Amma ghairuhum min alkafara, ama wengineo katika makafiri wasiokuwa ahlul kitab, fala yuqbalu minhum ghairu lislami au alqatl, wao haikubalii kwao isipokuwa Uislamu au kuuawa. Wasiokuwa ahlul kitab hawakubaliwi kuishi katika nchi za Kiislamu isipokuwa wasilimu au wauawe. Liannahum laysa lahum dinun, sababu wao hawana dini. Walwathaniyatu dini batil, na dini ya ushirikina ni dini ya batil. Ni ahlul kitab, Mayahudi na Manasara wale wanaruhusiwa kuishi katika nchi za Kiislamu, lakini kwa sharti watoe jizia. Kwa yule amiri, yule kiongozi wa Waislamu ndiye anayekadiria hiyo jizia, walipe kiasi gani cha pesa ili waishi katika nchi za Kiislamu. Hawa ni ahlul kitab. Ama wengineo hawaruhusiwi, ima wasilimu au wauawe. Hii ni kauli nyingine ya maana ya aya hii. Walqaulu thalith anna hadhihi alaya mansukhatun biayati aljihad, ni kwamba aya hii la ikraha fi din imenasikhiwa na aya ya jihad, imefutwa hukumu yake, imefutwa na aya ya jihad. Hadhihi fi awali al-amri qabla an yushraa al-jihadu, asema hii ni katika mwanzo kabisa wa dini kabla ya kuwekwa jihadi. Thumma shuria al-jihadu, kisha ikawekwa jihadi. Fanasakhat au fanusikhat hadhihi al-aya, ikafutwa aya hii la ikraha fi din. Kufutwa kwa hukumu, si kwa maandishi, sio kwa maandishi. Aya hii inasomwa ila yaumi alqiyama, ni katika Quran. Hukumu yake ndiyo imefutwa na ayatul jihad, kwamba wauawe makafiri kama hawataki kusilimu. Hii ni kauli ya ngapi? Ya tatu ya maana aya hii. الشيخ الفوزان حفظه الله يقول ولكن القول الأول هو الصحيح، لكن ile kauli ya kwanza ndiyo sahihi. Anna al-ayata ghairu mansukha, kwamba aya hii haikufutwa hukumu yake. Wa anna ad-dina la yudkhalu au la yadkhulu fil qulubi bil ikrah, na kwamba dini ya Uislamu haingii katika nyoyo kwa nguvu. Wa innama yadkhulu bil ikhtiyar, isipokuwa dini inaingia kwa khiari ya mtu. Ile kauli ya kwanza tuliyoisoma ni kwamba hakuna kushikwa nguvu kafiri aingie katika Uislamu, ndiyo maana ya aya. Ashekh yaqul hii ndiyo maana sahihi. Lakin man lam yaqbal ad-dina yuamalu muamalata laiqata bihi, lakini yule asiyekubali dini katika makafiri, huyu anafanyiwa muamala unaofanana naye, min qatlin, kuuawa, au akhdhi jizya, au kuchukua jizya, mimma sharaa Allah subhanahu wa ta'ala fi haqqihi, vile alivyoweka Allah subhanahu wa ta'ala katika haki ya huyu ambaye haikubali dini hii ya Kiislamu. Hii ni ikiwa tuna khalifa wa Waislamu, tuna nchi za Kiislamu, ndio tuna hukumu hizi. Mfahamu eh? Qala ta'ala faman yakfur bit-taghut wa yu'min billah, mwenye kukufuru taghut na akamwamini Allah. Taghut ni nini? Almuradu jami'u tawaghiti fil ibada, mataghuti wote katika ibada, akawakufuru, au ilittiba, au matawaghit katika kuwafuata, au fi taa, au katika taa. Lianna kalimata taghuti huna amma, kalima hili la taghuti hapa linaenea kila taghuti.
Kwa hiyo faman yakfur bitaghuti, mwenye kukufuru taghut, wa yu'min billah, akamwamini Allah, faqad istamsaka bilurwati alwuthqa la nfisama laha, huyu ndio ameshikamana na kamba madhubuti, kamba isiyokatika. Yaqul quddima alkufru bitaghuti ala alimani billah, hapa imetangulizwa kumkufuru taghut kuliko kumwamini Allah. Allah hakusema faman yu'min billah wa yakfur bitaghut. Allah kaanza kutanguliza faman yakfur bitaghut wa yu'min billah. Tafahamu kwa nini kafanya hivyo? Lianna al-imana billahi la yanfa'u illa ba'da al-kufri bitaghut, kwa sababu kumwamini Allah hakufai, hakuna manufaa isipokuwa baada ya kukufuru taghut. Ndio maana Allah akakatanguliza faman yakfur bitaghuti wa yu'min billah, mwenye kukufuru taghut na akamwamini Allah. Hii ina maana kwamba kumwamini Allah hakufai isipokuwa baada ya kukufuru taghut. Anasema Sheikh hafidhahullah, faman amana billah wa lam yakfur bitaghut fa innahu la yanfa'uhu imanuhu, mwenye kumwamini Allah na hajakufuru taghut, imani yake hiyo haina manufaa yoyote mpaka kufuru taghut kwanza. Falladhi yaqulu innahu mu'min, mtu anayesema yeye ni mu'min, wayusalli, anasali, wayasumu, anafunga, wayuzaki, anatoa zaka, wayahuju, anafanya haji, wayafalu taat, anafanya taa, lakinahu la yatabarra'u min ashirki wala almushrikin, lakini yeye haepukani na ushirikina wala wale washirikina. Wayaqulu la dakhla li fihim, mimi sina maingilio na wao, nasali nafunga inatosha. Hadha la yu'tabaru muslima, huyo hazingatii kwamba ni muislamu huyu. Limadha? Liannahu lam yakfur bitaghut, kwa sababu haja kufuru taghut. Kwa hiyo imani yake haina manufaa, sala zake hazina manufaa, saumu zake, zaka yake, haji yake haimfai chochote mpaka akufuru taghut. Fala budda min alkufri bitaghut, lazima akufuru taghut kwanza. Wa huwa rafadha au wa huwa rafdhu taghut, na kufuru taghut ni kutupilia mbali hawa matawaghit, kutupilia mbali, wa i'tiqadu butlanihi, na kuitakidi ubatilifu wa taghut, walibtiad anhu wa an ahlihi, na kukaa mbali na taghut na watu wa taghut, au kukaa mbali na ushirikina na washirikina. La budda min hadha, lazima hili, lazima hili, ndipo imani yake itasihi, sala zake zitakubaliwa, saumu zake, ibada zake zote. Fala yasihu imanun illa ba'da al-kufri bitaghut, imani haitasihi isipokuwa baada ya kukufuru taghut. Faman yakfur bitaghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil'urwati alwuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. Wa fil ayati al-ukhra walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Allah anasema tulipeleka mtume katika kila umma na kuwaamrisha watu wake kwamba mpwekesheni Allah na jiepusheni na taghut. Tumeelezea taghuti nani? Kullu ma ubida min duni llah, kama alivyofasiri Sheikhul Islam, ni kila kilichoabudiwa badali ya Allah, hicho ndiyo taghut. Wa huwa radhi, kimeabudiwa min duni llah na kiko radhi kuabudiwa badali ya Allah, hicho ndiyo taghut. Kwa lazima kujiepusha na taghut. Fala tasihu ibadatullah illa bijtinabi taghut, Haisihi ibada ya Allah isipokuwa kwa kujiepusha na taghuti. La yajtamiu dhiddani, vinyume viwili havikutani. La yajtamiu al-imanu wal-kufru fil qalbi, haikutani imani na ukafiri moyoni. Wazi? Kama la tajtamiu sunnatu wal bid'a. Sawa? Sunna haikutani na bid'a. Sunna sunna, bid'a iko mbali. Haiwezekani mtu ni sunni salafi halafu ni mubtadi. Hilo jambo haliwezekani. Atakuwa mubtadi moja kwa moja, hana usalafi wote, hana sunna yoyote huyo. Hawezi akachanganya vinyume viwili. Al-imanu wal-kufru al-akbar la yajtami'ani fi qalbin, imani na ukafiri mkubwa huwa havikutani vitu hivyo viwili katika moyo mmoja. Amma al-kufru al-asgharu faqad yajtami'u, ama ukafiri mdogo huenda ukakutana na imani. Ukafiri mdogo ni nini? Mithla riya, sum'a, ria. Mtu kafanya ria katika amali yake kadha, alitoa sadaka kwa ria, huyu bado yuko katika Uislamu, huyu ana madhambi makubwa tu ya kufanya ria ile. Huu ni ukafiri mdogo, si ukafiri mkubwa ambao unamtoa katika Uislamu. Kwa hiyo amma al-kufru al-asgharu faqad yajtami'u, ama ukafiri mdogo huenda ukakutanika na imani, lakini ukafiri mkubwa la yajtami'u ma'a al-iman fi al-qalb. يقول الشيخ رحمه الله: وهذا هو معنى لا إله إلا الله. الشيخ محمد بن عبد الوهاب يقول: وهذا هو معنى لا إله إلا الله. Hii ndiyo maana ya la ilaha illa Allah. Ipi? Yani al-kufra bit-taghut wal-iman billah, kumkufuru taghut na kumwamini Allah ndiyo maana ya la ilaha illa Allah. وفي الحديث: رأس الأمر الإسلام وعموده الصلاة وذروة سنامه الجهاد في سبيل الله. Imekuja katika hadith rasul amri lislam, kichwa cha mambo ni Uislamu, wa amuduhu salah, na nguzo yake ni Uislamu, ni sala. Wa amuduhu salah, na nguzo yake ni sala. Wa dhirwatu sinamihi aljihadu fi sabilillah, na kilele cha nundu yake ni jihadi fi sabilillah. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, al-islamu, akifasiri rasul amri al-islam, yaqul al-islamu huwa al-istislamu lillahi bit-tauhid walinqiyadu lahu bit-ta'a walkhulusu min ash-shirki wa ahlihi. Uislamu ni kujisalimisha kwa Allah bitauhid, kwa kumpwekesha Allah, walinqiyadu lahu bitaa, na kumfuata Allah kwa kumtii, walkhulusu minashirki wa ahlihi, na kuepukana na ushirikina na watu wa ushirikina. Huu ndio Uislamu. Alistislamu lillahi bitauhid walinqiyadu lahu bitaa walkhulusu minashirki wa ahlihi, hadha huwa rasu amri ddin. Hii ndiyo kichwa cha jambo la dini. Kichwa cha jambo la dini ni hii, kujisalimisha kwa Allah kwa tauhid, kwa kumpwekesha Allah na kumfuata Allah kwa kumtii na kuepukana na ushirikina na washirikina. Hii ndiyo kichwa cha jambo la dini ya Uislamu. Ashahadatani huma rasul Islam, shahada mbili ndiyo kichwa cha Uislamu, wa huma aslul Islam, na ndiyo msingi wa Uislamu. Fala yadkhulu linsanu fil Islam illa idha ata bishahadataini, haingii mtu katika Uislamu isipokuwa akileta shahada mbili hizi, nutqan, kwa kuzitamka, wa ilman, na kwa kujua, wa amalan, na kwa kutekeleza, wa i'tiqadan, na kwa kuitakidi. La yakunu linsanu musliman illa bidhalik, hawi mtu muislamu mpaka kwa hayo.
Atamke shahada mbili na ajue maana ya shahada mbili na atekeleze maana hiyo na aitakidi. Asema Sheikh hafidhahullah, shubbiha ad-dinu biljismi alladhi lahu ra'sun wa amudun wa sinam. Dini imefananizwa na mwili, mwili ambao una kichwa na una amud na sinam, una nguzo na nundu. Fa idha quti'a ar-ra'su, kichwa kikikatwa kwa mwili, kichwa kikikatwa, au lam yakun hunaka ra'sun, au hakukuwa na kichwa, fa innahu la baqa'a lilhaya, hakuna kubakia katika uhai, uhai haupo hapo ikiwa mwili mtupu hauna kichwa ha? Au kichwa kimekatwa, hakuna uhai tena hapo wa mwili huo. Kadhalika biduni tauhid la baqaa liddin, vile vile bila tauhid hakuna dini inayobakia hapo kwa mtu kama hana tauhid. Liannahu huwa ar-ra'su alladhi idha quti'a au zala atayah wa fasada al-badan, sababu tauhid ndiyo kichwa ambacho kikikatwa au kikiondoka, zalatil haya, uhai unaondoka, wa fasada albadan, na mwili unaharibika kwa vile hauna uhai. Kwa hiyo tauhid ndiyo kichwa cha dini ya Kiislamu. Wazi. Wa amuduhu alladhi yaqumu alayhi huwa as-salah, na nguzo yake ambayo dini husimama juu ya nguzo hiyo ni sala. Sala ndiyo nguzo kubwa ya dini. Fabiduni amudin la yaqumu lislam, bila nguzo Uislamu hauwezi ukasimama. Mithla baiti sha'r au alkhayma, asema mfano wa nyumba ya sha'r, nyumba ya majani au hema. Idha lam yakun hunaka amudun la taqumu alaiha, isipokuwa na nguzo haliwezi likasimama hema lile. Fa innaha la taqum, haliwezi kusimama. Sawa? Aiyo. Fala yaqumu baitun illa biamud, nyumba haiwezi ikasimama isipokuwa kwa nguzo. Fa idha fuqida alamudu la yaqumu albayt, nguzo ikikosekana nyumba haiwezi ikasimama. Kadhalika salah, vile vile sala, idha fuqidat fa inna alislama la yaqum, sala ikikosekana Uislamu hauwezi ukasimama. As-salatu imadu ddin, sala ndiyo nguzo kubwa ya dini. Walidhalik qala alulama inna man taraka as-salata takasulan fa innahu yakfuru ala sahih. Kwa hiyo ndio maana maulama wanasema mwenye kuacha sala takasulan, kwa uvivu, huyu anakufuru juu ya kauli sahihi. Anayeacha sala kwa uvivu ni kafir. Hii ni kauli sahihi, ndiyo kauli sahihi. Kuna kauli mbili manake. Kuna wanaosema kwamba mtu anayewacha sala kwa uvivu tu sio kafiri, sio kafiri. Manake anaacha kwa uvivu tu, anajua kwamba kuacha kuswali ni lazima na kuacha sala ni madhambi, akawacha kwa uvivu, wanasema sio kafiri. Lakini kauli sahih ni kwamba anakufuru, walau kana ya'tarifu biwujubiha, hata kama anakiri kwamba sala ni wajiba. Liannahu la faidata min al-i'tirafi bilwujub ma'a adami at-tatbiqi wa adami al-amal, sababu hakuna faida ya kukiri wajibu wa sala bila kutekeleza sala ile. Hakuna faida. Wewe wakiri kwamba sala ni lazima halafu husali, kuna faida gani kukiri huko kwamba sala ni lazima? Hakuna faida ya kukiri. Kwa hiyo anayewacha sala kwa uvivu yakfuru, anakuwa kafiri ala alqauli sahih. Walidhalik hakama almuhaqiqun min ahli alilmi bikufri man taraka as-salata mutaammida walau kana yuqirru biwujubiha.
Kwa hiyo wamehukumu muhaqiqun, wale wahakiki katika ahlul ilmi wamehukumu ukafiri wa mwenye kuacha sala mutaammidan, hali ya kukusudia, hata kama anakubali na kukiri wajibu wa sala, madamu ameacha kwa makusudi ni kafir. Amma man kana yajhadu wujubaha, ama anayepinga wajibu wa sala, fahadha kafirun biijma'i almuslimin, huyu ni kafiri kwa itifaki ya Waislamu. Anayesema kwamba si lazima kusali sala dhuhuri wala asiri wala sala yoyote si lazima, huyu moja kwa moja ni kafiri kwa itifaki ya Waislamu. Lakini ikhtilafu iko kwa huyu anayewacha kusali kwa uvivu, huyu ndio kuna ikhtilafu. Lakini Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah asema huyu pia yakfuru ala sahih min aqwali al-ulama, ala sahih anna hadha yakfuru idha taraka as-salata takasulan. Wa dhirwatu sinamihi al-jihadu fi sabilillah, na kilele ni jihadi fi sabilillah. Kilele cha Uislamu ni jihadi fi sabilillah. Dhirwatu sinami al-amri wa huwa ad-din, kilele cha dini, dini hii ya Kiislamu kilele chake aljihadu fi sabilillah, ni jihadi katika njia ya Allah. Faljihadu dalilun ala quwwati alislam, jihadi ni dalili ya nguvu za Uislamu, kuonyesha Uislamu una nguvu. Idha wujida aljihadu fi sabilillah fahadha dalilun ala quwwati alislam, ikipatikana jihadi katika njia ya Allah, hii ni dalili ya kwamba Uislamu una nguvu. Lianna aljihada la yakunu illa min quwwati imanin wa quwwati madda, jihadi haipatikani isipokuwa kwa nguvu za iman na nguvu za mada, mali, silaha. Hapo ndio patakuwa na jihadi na Uislamu unakuwa na nguvu. Fannabiyu sallallahu alayhi wasallam ja'ala thalathata ashya'a lid-din, Mtume sallallahu alaihi wasallam amejalia mambo matatu kwa ajili ya dini hii: arrasu walamud wassinam. Arrasu walamud wassinam, kichwa, walamud na nguzo, wassinam na ile nundu, kilele, nundu. Fabiadami rasi la wujuda liddini aslan, kwa kukosekana kichwa hakuna kupatikana kwa dini kabisa. Falladhi la yuhaqiqu ar-ra'sa wa huwa at-tauhid la dina lahu. Tumesema rasi katika dini ni tauhid. Kwa hiyo ambaye hajahakikisha kichwa ambacho ni tauhidi katika dini, huyo hana dini. Ambaye hana tauhid hana dini. Walladhi la yusalli la yaqumu lahu dinun, na ambaye hasali dini yake haitasimama. Wa in shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, hata akikiri kwamba la ilaha illa Allah na Muhammad ni rasulullah, hata akikiri hizo shahada mbili. Liannahu yahtaju ila amudin yuqimu alayhi ad-din, sababu yeye anahitaji amud, nguzo ambayo atasimamishia dini. Wa huwa la yujadu illa bisala, na hii nguzo haipatikani isipokuwa kwa sala. Kwa hiyo ambaye hasali la yaqumu lahu din, dini ya Kiislamu haiwezi ikasimama kwake. Wa idha fuqida aljihad fuqidat alquwwatu fil islam, jihadi ikikosekana nguvu zinakosekana katika Uislamu. Wasara islaman dhaifa, unakuwa ni Uislamu dhaifu. Wasara almuslimuna mustadhafin, na wanakuwa Waislamu ni wenye kudhoofishwa. Fala quwwata lilislami walmuslimin illa biljihadi fi sabilillahi azza wa jalla, hakuna nguvu kwa Uislamu na Waislamu isipokuwa kwa jihadi fi sabilillah. Fahuwa alamatul quwwa, jihadi ndiyo alama Za nguvu za Uislamu. Wa faqduhu alamatu dhu'fi, na kukosekana jihadi ni alama ya udhaifu. Lakini iwepo hiyo jihadi ya kweli, mpaka iwepo hiyo jihadi ya kweli. Kama hakuna jihadi, ni hizi jihadi za kirongo, hizi si jihadi, ni urongo. Hizi za kutetea mipaka, kutetea ukubwa tu, na ukhawariji, hizi si jihadi hizi. Hizi si jihadi. Waingia wao katika mji wa watu, kijiji cha watu, Lamu, wawachinja watu, ni jihadi hiyo? Tena Waislamu wawachinja, alafu waita jihadi? Si jihadi, ni ukhawariji. يقول الشيخ الفوزان: هذا وجه تشبيه الرسول صلى الله عليه وسلم لهذه الأمور الثلاثة بالنسبة للدين. Hii ndiyo njia ya tashbihi ya Mtume صلى الله عليه وسلم kwa mambo haya matatu kwa kulingana na dini. Tashbihi lazima iwe na wajhu shabah. Tashbihi lazima iwe na wajhu shabah. Wafananisha mtu na simba. Kwa nini wafananisha mtu na simba? Fulanun kal asad, fulani ni kama simba. Nini wajhu shabah baina hadha al-insan al-fulan wa baina hadha al-asad? Nini wajhu shabah? Wajhu shabah ni shajaa, ushujaa. Hii inaitwa wajhu shabah. Sasa hapa Sheikh anasema hadha wajhu tashbihi rasuli sallallahu alaihi wasallam lihadhihi al-umuri thalatha binisbati lid-din, ras wa amud wa sinam. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam rasul amri al-islam wa amuduhu as-salah wa dhirwatu sinamihi al-jihadu fi sabilillah. Hapa ameifananisha dini na haya mambo matatu: kichwa na nguzo na kilele. Unafahamu? Yaqul kama anna al-ba'ira idha sara lahu sinamun hadha yadullu ala annahu qawi. Kama ngamia akiwa na sinam, akiwa na nundu, hii inafahamisha kwamba ana nguvu. Wa idha lam yakun lahu sinamun, asipokuwa na nundu, fahadha yadullu ala annahu hazilun dhaif. Hii inafahamisha kwamba ni dhaifu. Hazil, amekonda na ni dhaifu. Kadhalika almuslimuna alyawm mustadhafuna fil ardi, ni hivyo hivyo Waislamu leo wamedhoofishwa katika ardhi. Walihadha fil hadith idha tabayatum bil'ina wa akhadhtum adhnab albaqar wa taraktum aljihad sallata Allahu alaykum dhullan la yanzi'uhu minkum hatta tarji'u ila dinikum. Mtume anasema idha tabayatum bil'ina, mkiuziana bai'ul ina. Bai'ul ina ni moja katika bei za riba, ni moja katika bei za riba, bai'ul ina. Kwa mkiuziana bai'ul ina, wa akhadhtum adhnab albaqar, na mkaingilia mikia ya ng'ombe, mkawa mnashughulikia na mifugo tu, mnashughulika na mifugo tu, hakuna ibada mnazozifanya, hakuna nini, nyinyi ni wafugaji tu wa ng'ombe, ngamia, mbuzi. Wataraktumul jihad, mkawacha jihadi, mnashughulika na mifugo, mnashughulika na dunia, mkawacha jihadi. Sallatallahu alaikum dhulla, Allah atakusalitini na udhalili. La yanzi'uhu minkum, hata uondosha kwenu udhalili, hatta tarji'u ila dinikum, mpaka mrudi kwenye dini yenu. Idhan fatarku ljihadi dhullun wa dhufun lilmuslimin, kwa hiyo kuacha jihadi ni udhalili na ni udhaifu kwa Waislamu. Wa wujuduhu, na kupatikana jihadi, dalilul quwwa wasiman, ni dalili ya nguvu na watu kuanda. Kasinami lilhayawan, kama nundu ile ya mnyama, kama nundu ya wanyama ile, ngamia, ng'ombe, ile ni dalili ya kuwa ya nguvu. Kwa hiyo Mtume swalla sallam amefananisha mambo haya matatu na dini ya Kiislamu, rasun wa amudun wa sinam. Kwa hiyo rasuddin alislam, Rasul amri alislam wa amuduhu salah, na kichwa cha dini ni tauhid. Wa amuduhu sala, nguzo ya dini ni sala. Wa dhirwatu sinamihi aljihadu fi sabilillah, kilele chake ni jihadi fi sabilillah. Hapa ni mwisho wa sharh al-usul thalatha للشيخ الفوزان حفظه الله. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kwa haya tuliyoyafundisha na tunayoyasoma. Allah subhanahu wa ta'ala tunamwomba atuwafikishe kutekeleza yote tuliyoamrishwa na kuacha yote yaliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa bihadha انتهى شرح هذا الكتاب المبارك ثلاثة الأصول، والله أعلم.